Na take game easy easy, take it easy, mambo yasiwe mengi nikayatimba.
Wameficha kwenye wino, pepa jeupe, somi ana mathematics, ficha kwenye wino, pepa jeupe, somi ana mathematics, ana mathematics, matics, somi ana mathematics, ana mathematics, matics, somi ana mathematics.
Subscribe Miujiza TV.
Ya mambo vipi mwana miujiza, karibu sana kwenye Social Click. Mimi naitwa Dickens Mkolongo 201 Alpha Generation, na pamoja nimepata wasaa mzuri wa kutembelea katika eneo hili. Kama mnavyotuona, nipo na mshikaji wangu hapa ambaye ni msanii wa kizazi kipya, of course anafanya hip hop na jina lake hasa anaitwa Kiraka, na kikubwa zaidi ambacho tumekuja kuzungumza ni kuhusiana na ngoma yake ambaye kwa sasa ina mwezi mmoja ambayo anaitwa Msomi. So atatuambia what was behind Msomi na kitu gani ambacho pengine alitaka kuportray kwa mashabiki zake, lakini pia Watanzania ambao wamepata wasaa wa kusikiza ngoma hii. Inakuwaje mzee wangu?
Poa poa, ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida sana.
Ya uko very live kwenye kamera za Miujiza TV. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana. Yes, inaitwa Kiraka kama ulivyosema kweli, na ngoma yangu inaitwa Somi Hana Mathematics. Sawa, unaicheki kwenye platform zote za digital zipo pale. Kwa hivyo naangalia msomi, unaona, baada ya kuangalia mazingira ya kwetu ya Kiafrika, watu wengi sana wana elimu, lakini elimu hawataki kuitumia.
Sasa.
Kwa hivyo mimi niligundua elimu ndogo sana tu kama ya kuokota chupa za makopo, makopo ya maji haya. Unaona haya makopo ya maji, kipindi hicho naanza nilikuwa kama jambo la kawaida sana, lakini sasa hivi imekuwa ni biashara ya mjini. Unaona, imekuwa biashara mjini, ndio maana nikaweza kuandika nyimbo ambayo inaitwa Msomi Hana Mathematics.
Miongoni mwa watu wengi ambao wanafanya kazi hivi sasa nchini Tanzania wamekuwa wakisifiwa sana kwa uwezo wao mkubwa kuandika mashairi hasa ambayo yanajenga. Kitu gani hasa ili kuinspire the most kuandika mziki wa aina hii, na hasa ukizingatia historia yako hapo nyuma kidogo ya makopo, sijajua ina uhusiano gani na elimu yako?
Ah, yes, kweli inahusiana na elimu yangu. Kwa sababu gani? Unajua tunapotafuta ajira, kama ajira inakuwa unaona inasumbua, lakini wewe unaona bado una future kichwani, inabidi uingie kwenye biashara nyingine ambayo wewe unaweza kufaa bila kuangalia mazingira na wakati gani, bila kuangalia wewe ni nani. Ah, na ndio maana nikagundua kumbe inawezekanika kwa kutumia njia nyingine ya hesabu nje na elimu uliyoisomea. Sawa, au unaweza kuifikia jamii kiurahisi kwa kupitia njia ngumu, umeona, sio ile nyepesi ambayo ulikuwa unaifikiria. Yeah.
Yeah, big shout out mwanangu Kiraka, nafikiri tumepata wasaa mzuri sana wa kupiga story kuhusiana na ngoma yako. Umesema iko kwenye platform zote za muziki.
Yes.
Sawa.
Kwa jina naitwa Msomi Hana Mathematics Artist wa kizazi kipya kwa sasa. Nimeachia ngoma yangu kwenye platform zote za digital. Unaweza kunicheki pale YouTube, Facebook, unaweza kunicheki TikTok, niko pale Kiraka. Angalia Msomi Hana Mathematics ndio ngoma yangu. Wameficha kwenye wino pepa jeupe, Msomi hana mathematics, ficha kwenye wino pepa jeupe, Somi hana mathematics, hana mathematics, matics, Somi hana mathematics, hana mathematics, matics, Somi hana mathematics, picha kwenye wino pepa jeupe, Somi hana mathematics, picha kwenye wino pepa jeupe, Somi hana mathematics, hana mathematics.
Unafanya naongeza bidii. Ni somo la maarifa lihitaji PhD.
Yo wanangu, nimeachia hapo mwanangu, ni follow kwenye Instagram, ni follow Facebook, ni follow WhatsApp hapo, ni jina Kiraka.
Yo mwana Miujiza TV, ilikuwa ni Social Click na leo tulikuwa na msanii ambaye anafahamika kwa jina la Kiraka. Amesema kuna ngoma inaitwa Msomi, so kwenye platform zote YouTube, Audiomack, iTunes na sehemu zingine zote ambazo unaweza kustream kupata ngoma hii. Na of course endelea kufuatana nasi, kusubscribe, lakini pia kushare, kulike na comment. Nilikuwa na kamera Beaver Phrase ambaye amehakikisha kwamba naonekana vizuri, ninang'aa kama hivi. So what? Hakikisha una subscribe, una comment na share kama kawaida. Hii ni Miujiza TV.
Subscribe Miujiza TV.